Iko ukingoni, niingie kwenye dialysis. Sasa wakaniambia situmie dawa ambayo haina kipimo. Nikawauliza dawa haina kipimo mna maana gani? Wakasema mitishamba haiaminiki kwa sababu kile kipimo hakijapimwa. Ndio ile sheshe niliyokuambia. Lakini sijui kwa nini hata sikuogopa.
Nilisemea mwanasiasa, ukiambiwa changanya na zako.
Na kweli.
Ukishachanganya na zako utapata jibu.
Kwa sababu sasa mahali ambapo palikuja kunipa hope ni wapi? Lazima nifanyiwe nini? Inaitwa nini? Hiyo unakunywa sana maji nini inaitwa? Nimesahau bwana. Naenda kufanyiwa wana
Ultrasound.
Ultrasound. Sasa baada ya kufanyiwa ultrasound, kongosho nini, I mean figo inaonekana imekaa vizuri. Umeona? Mkojo, kwa sababu niliambiwa mara ya kwanza niende ninywe kwanza maji mpaka mkojo. Mkojo nimepimwa uko vizuri, yani umejaa nini, ile bleda yake imejaa vizuri. Nikamwambia nikakojoe wote, afu nirudi tena. Walivyokojoa wote wamerudi tena kupima, wakakuta haijabakiza kitu. Wanasema kama figo ina shida, lazima mkojo hauwezi kutoka wote. Lakini walikuta mkojo umetoka wote.
Kwa hivyo uliza mkojo mbona umetoka wote, wakasemaje?
Ai, singesubutu tena wewe. Unaharibu. Daktari ukamhoji namna hiyo, mtu mwenyewe anakuambia wewe, mimi nimesoma miaka 7. Unaharibu sasa, unanyamaza tu. Isipokuwa hakunipa dawa yote, aliniambia angalizo, hakikisha unachunga sukari yako ikae vizuri. Ndio alichoniambia, ananiambia
Ya kukaa vizuri ni ngapi?
Sitashuka chini.
Ndio kukaa vizuri.
Lakini kusema niko vibaya ni hata hivyo, sio nimezidiwa na 1.7 tu. Kwa hiyo sita shuka chini ndio vizuri, isishuke sana, ikifika 3 shida tena. Hivi eti Msigwa, siku ile ilivyotuonyesha mstari mmoja, si ndio imetoka au?
Tumalize mwisho wangu, tumalize na pressure.
Mimi nimekuuliza swali alafu unakwepa.
Sio kila swali itajibiwa unavyotaka wewe.
Sasa sinaishi kwa sio kwa matumaini tena, naishi kwa kujiamini kwamba I am good. Sababu hata juzi unajua nilikuwa nakwepa kipimo cha damu. Nilikuwa nakikwepa sana kwa sababu sasa kinaonyesha. Sasa sijui hiyo juzi nikasema nikajiamini kwamba nikafanye tu kwa sababu najua sina tena. Lakini nilikuwa nakwepa kweli.